Mchakato katika safari ya maisha unakuwa ni mgumu sana, na sio kwako wala sio kwangu. Lakini mara nyingi tunapokutana na kushindwa, tunatumia kushindwa kama kibali cha excuse. Tunatafuta excuse katika kushindwa, kuto kujaribu tena, kuto kupatia mambo nafasi tena. Watu wengi tumejikuta tunakwama katika eneo hili, na kikubwa ambacho kinatukwamisha pale ni hofu. Nitaanzaje upya? Nitaonekanaje? Itakuwaje nikishindwa tena? Nimepewa nafasi, nimeharibu. Itakuwaje nikiharibu tena? Ukiitumia hii vizuri, inaweza kukusaidia kufanya vizuri zaidi, lakini ukiitumia kwa namna ya ukuta, itakuzuia kuanza upya na kufanya vizuri. Sasa leo naomba nikupatie namna tatu rahisi ambazo zinaweza kukusaidia kuanza upya. Jinsi tatu za kuanza upya. Jinsi ya kwanza, jikubali. Kubali kwamba hapo ndipo ulipo. Umeanguka, biashara imekufa, mzigo umepotea. Kubali kwamba nilikuwa na kazi imekwisha na sasa na maisha mapya. Kubali nilikuwa na mahusiano yamevunjika, lakini maisha yanatakiwa yaendelee. Kutokubali hali ulionayo kuna kufanya unaishi maisha ya wasiwasi, maisha yasiyokuwa yenye stress. Unashindwa kuwaza mbele kwa sababu bado hujakubali jambo lililotokea. Kubali kwamba nimeanguka na natakiwa kusimama. Nasema be honest with yourself, Consent with your past to contract the future. Ili uende mbele, kubaliana na mambo ambayo yamepita, yametokea na ujipange upya. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, panga vipaumbele. Mara nyingi tumezoea mtu unapoanguka unataka dakika hiyo hiyo usimame ukimbie tena. Haina tofauti na kibaka ambaye ametoka sokoni kuiba, anakimbia katika uchochoro, ameanguka katika dimbwi, anaamka tena anarudia njia ile ile ambayo ametoka kule alikoibia, anakutana na wabaya wake. Kwa hivyo unapoanguka, chukua muda wako, jifunze process ambayo imesababisha umeanguka, alafu jipange upya. Panga vipaumbele vipya. Usije ukuta unapitia tena njia ile ile. Angalia vile vilivyokuangusha, unaweza ukavirekebisha. Fanya hivyo kazi. Na ukifanya hiyo, ukiwa na vipaumbele vitakusaidia kwenda mbele kwa namna ambayo ni nzuri zaidi. Lakini jambo la mwisho na la tatu, kuwa dereva wa maisha yako. Umeshaanguka. Wakati mwingine ulianguka kwa sababu ya watu. Kuna watu ulikuwa wanawatazama, unachukua kwao vitu ambavyo visivyofaa na wakapelekea kwamba umeanguka. Lakini anguko lako ni tofauti na la mtu mwingine. Sasa ni vizuri unapokuwa umeanguka uanze kuwa dereva wa maisha yako. Kile ambacho umekilenga kukiendea, shughulika nacho wewe, kwa sababu unajua kule unakotaka kwenda. Usikubali kuendesha endesha. Unapokuwa umeanguka kunakuwa na ushauri mwingi sana, fanya hivi, fanya vile. Usipokuwa makini utapotea. Chukua ushauri wa watu, alafu kubali kuwa dereva, ongoza usukani kuelekea kule ambako unatamani kuelekea. Ukifanya mambo haya matatu yatakusaidia kuanza upya katika namna yoyote ile. Kumbuka, wewe ni dereva wa maisha yako. Karibu, endelea kutufuatilia katika mitandao ya Facebook, Instagram kwa jina la Daniel Ruhuro. Lakini usipite Facebook pasipo kusubscribe kitufe ambacho kimeandikwa subscribe. TheWorldIsOpenLookClosely.